Habarini ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mwalimu Edista Masawe, ni mwalimu mkuu shule ya awali na msingi Liberman Viziwi. Shule ya Liberman Viziwi ni shule iliyopo mtaa wa Mbezi Beach B, kata ya Kawe, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Shule ilisajiliwa rasmi na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia mnamo mwaka 2019. Shule inatoa elimu kwa wanafunzi viziwi kwa kutumia mtaala wa Kiingereza. Shule ya Liberman Viziwi ni shule inayomilikiwa na shirika la mapadre wa Roho Mtakatifu kanda ya Tanzania, Holy Ghost Fathers, yani Spiritans. Hadi sasa shule yetu ina madarasa ya awali hadi darasa la 7 na tuna jumla ya walimu 13 wanaofundisha watoto wetu hao viziwi, ambao jumla ya wanafunzi wetu ni wanafunzi 70. Lengo kubwa la kuanzisha shule hii ilikuwa ni kuunga mkono jitihada za serikali katika kuwapatia wanafunzi wenye mahitaji maalum elimu, lakini pia kuwasaidia watoto ambao ni walemavu waweze kupata elimu kwa kuangalia zile familia ambazo pia ni duni, ili wasije wakashindwa kuwapa watoto elimu na hivyo kufanya washindwe kufikia malengo yao wanapokuwa wakubwa. Changamoto kwa upande wa shule yetu ya awali na msingi Liberman Viziwi, kwanza kabisa ni shule inayotoa elimu bila malipo. Na tunaposema kwamba ni shule inayotoa elimu bila malipo, kwamba bila ada, sio kwamba shule ikiwa haina ada ni hamna gharama. Kiuhalisia kuna gharama ambazo zinahitajika katika kuendesha shule yetu. Changamoto tunazokumbana nazo hadi sasa ni fedha za kutosha katika kufanya maendeleo mbalimbali ya shule yetu. Lakini pia tunapata changamoto ya wanafunzi wengi. Wanafunzi wengi wanatoka mazingira ya mbali, na hivyo wanapofika madarasani baadhi yao huwa wanachoka, na tunafahamu kwamba akili ikichoka inakuwa ni ngumu kuelewa kile kitu ambacho mwalimu anakuwa anakifundisha. Hivyo tukaonelea ni vizuri kwamba tungekuwa na hosteli kwa ajili ya wanafunzi wa kike, lakini pia hosteli kwa ajili ya wanafunzi wa kiume, ili tuweze kuwa accommodate hawa watoto kwa ukaribu zaidi, ili malengo ya shule ambayo tunatamani iwe shule ya mfano yaweze kufikiwa. Kwa mantiki hiyo basi tukaona ni vizuri, kwa sababu mwaka huu 2025 ndio inakuwa mahafali ya kwanza ya darasa la 7, tukaonelea ni vizuri tuweze kufanya harambee maalum kwa ajili ya kusaidia kupata fedha za ununuzi wa basi la shule, kupata fedha za kujenga hosteli ya wanafunzi wetu. Lakini pia tunafahamu kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia ni vizuri pia tukawa na vifaa vya tehama katika kuwasaidia wanafunzi wetu katika kujifunza. Na wanafunzi viziwi wako vizuri sana kuelewa endapo wanakuwa wanaona kile kitu ambacho mwalimu anakifundisha. Kwa hiyo tukinunua vifaa kama vishikwambi pamoja na kompyuta vitasaidia sana zoezi la ujifunzaji na ufundishaji. Lakini pia changamoto ya vifaa saidizi na vya kielimu, audiological equipment ambazo zitawasaidia hawa watoto katika masuala mazima ya kupima usikivu wao na kujua ni namna gani, ni sehemu gani ambapo tutamweka anapokuwa darasani ili tuweze kumsaidia mtoto na kufikisha ule ujumbe uliopo. Kwa hiyo tukiangalia kwamba changamoto kwa kweli ni nyingi na hizi ni baadhi tu, tukaona fundraising hii itatusaidia kwamba lengo letu ni kukusanya jumla ya kiasi cha Shilingi bilioni 1,500,000,000 ili tuweze kuweza kutatua baadhi ya changamoto hizi. Lakini pia nitoe wito kwa ndugu zetu wa Tanzania, kama una rafiki, una ndugu, una mtoto ambaye ni mwanafunzi kiziwi, ambaye ni kiziwi, tunakuomba usimfiche. Watoto hao tunawapokea shuleni na wanapata elimu iliyo bora. Wanapata elimu iliyo bora, tusiwafiche wakaja mwisho wa siku. Leo wewe kama mzazi unaweza ukawepo ukawa unamsaidia mtoto wako, lakini siku ambapo ikitokea wewe haupo, amebaki mwenyewe, anaweza akawa ni mzigo katika jamii. Sasa tunatamani kwamba watoto wetu hawa wasiwe mizigo kwa jamii, lakini wawe ni watoto ambao kila mtu akimwona anamfurahia. Na pia tunakualika ushiriki pamoja nasi. Unaweza ukafika shuleni kuja kuona kwamba wanafunzi wetu wanavyojifunza, na wanajifunza na wanasoma kama watoto wengine, na mitihani wanafanya kama watoto wengine. Tuwaombe kwamba ndugu wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania, tunaomba kwamba mnaweza mkutuchangia kupitia nambari za akaunti ya benki ya NBC, akaunti namba 047172000450. Pia tuna akaunti ya Mkombozi Bank ambayo akaunti yake ni 00111502056201. Lakini pia unaweza kutuchangia kupitia simu ya Mixx by Yas yenye nambari 0677012134, na majina ya akaunti zote hizi zinasoma Liberman Viziwi. Na kwa mawasiliano ya simu endapo utapenda kutuchangia, lakini pia endapo utapenda kujiunga pia na shule yetu, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya mkuu wa shule 0677012134. Niwashukuruni sana kwa kunisikiliza na karibuni sana Liberman shule ya Viziwi. Tunawakaribisha mno tarehe 27 mwezi wa 9. Saidia mwanafunzi kiziwi aweze kupata elimu kama watoto wengine. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.